Sasa kufuatia mauaji ya halaiki ya watu yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994, Josiane Umulinga ambaye alishuhudia na hata kunusurika, hii leo amezindua kitabu alichokiandika huku akisimulia yaliyojiri. Katika hafla ya uzinduzi iliyofanyika, Josiane amesimulia matukio ya kilio na majonzi aliyoshuhudia, ikiwemo kuwaona jamaa zake wakiuawa. Hii ni mnamo tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 1994 baada ya kupigwa risasi. Viongozi wa kisiasa na hata wa kidini waliokuwemo wamemsifia Josiane na kumtaja kuwa mwanamke aliye na ujasiri, yaani licha ya yale yeye aliyopitia wakati huo, huku wakiomba manusura wengine kukumbatia swala la msamaha kama vile Josiane. Nelia Sonjiru anasimulia zaidi.
Josiane Umulinga ambaye ni mmoja wa manusura wa mauaji halaiki ya watu yaliyoshuhudiwa nchini Rwanda mwaka 1994 leo amezindua kitabu chenye mada Survive to Forgive kama njia mojawapo ya kuelezea hisia zake na kutoa ujumbe wa kumsamaha kwa manusura wengine. Katika hafla hii, Josiane alielezea jinsi mnamo Aprili tarehe 18 mwaka 1994 alishuhudia jamaa zake wakiuawa kutokana na vita vilivyoshuhudiwa nchini humo.
I wrote a book, Survived to Forgive, as a survivor of a Rwanda genocide against the Tutsi. It was 30 years ago. It took me so many years to write the book because it has a story. First of all, I needed a time to swallow and to accept and to be healed.
Akiwa mwenye hisia nzito, Josiane ameelezea kuwa lengo lake kuu la kuandika kitabu hicho ni kukumbatia msamaha na kuomba manusura wengine kuiga mfano huo wa kusamehe licha yaliyojiri wakati huo. Vilevile ametoa wito kwa wote kukisoma kitabu chake, akiamua kuwa ni kitabu kinachotoa wito wa kuimarishwa kwa amani.
I urge everyone to read that book because it has a genesis of how genocide started, how it unfolded, and then how genocide happened. And reading that book, I think it is my contribution for never again to the genocide.
Akikumbuka aliyopitia wakati wa vita hivyo nchini Rwanda, Josiane anasimulia alivyokumbwa na changamoto chungu nzima. Aidha, licha ya tabu zote, Josiane amewasamehe wote waliohusika kwa njia moja au nyingine katika mauaji hayo, pamoja na wale walioua jamaa zake, huku akisema kuwa tangu amwe kuwasamehe milango yake ilifunguka kama anavyonakili katika ukurasa wa 29 wa kitabu hicho.
Reading that book, I think it is my contribution for never again to the genocide, that people will get to know how a genocide can start, how can be prepared, how can be unfolded, and how can people can be killed, innocent people, innocent souls.
Upande wake mwakilishi balozi wa Rwanda nchini Benson Kalisa amelisisitizia suala la msamaha huku akiomba manusura wengine kukisoma kitabu hicho na kuelewa maana ya kusamehe.
Life is a cycle, a cycle. Cycle of resentment and retaliation, where I hit now, and because I don't forgive, you will hit me, Josiane, and we go with that cycle. I retaliate with the resentment, and then the same thing, without forgiveness, you come back. So forgiveness breaks the cycle.
Josiane ambaye kwa sasa ni mama wa watoto watatu ameeleza jinsi ya kupata kitabu hicho ili kuelewa taswira kamili ya vita hivyo.
So my book, you can find my book on Nuria Bookstores and Kibanga Books.
Katika hafla hii, hisia za majonzi, kilio pamoja na ukosefu wa amani ziliweza kusheheni, huku Josiane Umulinga akizidi kutoa taswira ya jinsi mauaji hayo yalizidi kutekelezwa. Vilevile amezidi kuwaomba Wakenya pamoja na Warwanda ambao wanaishi kule kuzidi kuangazia suala la amani, kwani ndilo jambo ambalo ni la maana sana. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.